Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mtumishi G.M. Emmanuel, kiongozi wa huduma hii New Jerusalem Hosanna Ministry. Vipindi vyetu vitakuwa vinarushwa YouTube, lakini pia Instagram, lakini pia Facebook. Kote huko utatupata. Mungu ametujalia ujumbe unaosema akikusemesha kwa kupitia vyura ama picha inayoonyesha vyura, anakuwa amemaanisha roho gani anayetenda kazi kwako wakati wa pito lako au jaribu lako. Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto hizi, wakiona maono haya, lakini bado ilikuwa ngumu kuvuka kwenye hilo eneo kwa sababu hawakuelewa namna ya kuomba. Lakini siku ya leo Mungu amekupa nafasi nyingine tena ili ukaweze kuomba na kuvuka, ukaweze kuomba na kusikia kuwa huru. Na asilimia kubwa ya watu hasa kipindi hichi cha mwisho, wengine hata wakiombewa kufunguka ni ngumu. Si kwa sababu Mungu hasikii maombi ya watumishi, lakini Mungu anataka usimame na kujitambua wewe ni nani, na ndiyo maana anaweza kusema na mtumishi, lakini pia anayo nafasi ya kusema na wewe binafsi. Kwa hiyo tambua nafasi yako mbele za Mungu na ujue Mungu anakutazama kwa design gani. Anakutazama kama chombo cha thamani sana, lakini wewe unajitazama kama chombo kidhaifu. Kwa maana hiyo unajishusha ikiwa Mungu mwenyewe hajapenda kukushusha. Hivyo tambua kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Mchawi, epuka kujidhubaisha kwenye uchawi, maana kadri unavyochelewa kutumainia uchawi, nyakati za mwisho zimefika, utazubaa hapo, na mwisho wa siku maandiko yanasema kila mtu atauchukua msalaba wake mwenyewe.
Na.
Kwa epuka hilo. Lakini pamoja na wale wazinzi, epuka uzinzi, maana Mungu amesema watu kama hao pia hawataurithi ufalme wa mbinguni. Unapokuwa unajidubaisha kwenye mambo kama hayo, maana yake wakati utafika, na amesema atakuja kama mwivi, na utakuwa haukuelewa kwamba amekuja kama mwivi, na wakati huo anakuja kulichukua kanisa. Jiulize utakuwa wapi? Lakini kwa wale pia walevi, jaribu kuepuka, jaribu na ufanye kabisa kwamba ulevi sio sehemu ya maisha yako, kwa kuwa wengi mmegeuza vingi kuwa sanamu, mkaviabudu, mkamwacha Mungu, lakini yeye amesema anakuja kulichukua kanisa. Kwa hiyo anakuja kama mwivi, na utambue kabisa kwamba mwivi haji ili auwe, ili aibe, ili aharibu, lakini Yesu akija, yeye anakuja kutoa hukumu, anakuja kutoa hukumu, anakuja kulichukua kanisa. Kuna watakaochukuliwa, kuna watakaobaki, na wakati huo kuna maombolezo, maombolezo makali, maumivu makali. Kwa hiyo mchawi acha uchawi, kwa hiyo mlevi acha ulevi, lakini pia mzinzi acha uzinzi. Wale wenye maneno machafu, matusi, ninakushauri ndugu yangu, jaribu kubadilika, acha njia unayoiendea, maana wakati umefika mwisho. Kadri unavyozidi kujitumainisha kwenye machafuko ya design hiyo, unajichelewesha na kipindi kimefika mwisho. Anakuja kama mwivi. Usijitumainishe, maana dunia si ya kwako, wala mbingu si ya kwako. Hakuna mwenye uwezo wa kutengenezea roho yake mahali pale mbinguni isipokuwa Mungu peke yake ndiye ana uwezo wa kuitunza roho yako. Kwa hiyo rudi kwake, mtumainie yeye, mtazame yeye aliyekuumba. Kumbuka, ulizaliwa haujui umezaliwa, lakini ulizaliwa kwa imani ya kwamba yupo Mungu aliyefanya vyote, yupo Mungu aliyeumba vyote, ambaye yeye ndiye anaye miliki vyote. Hata sasa roho yako ipo mikononi mwake, ana uwezo wa kufanya lolote analohitaji. Kwa hiyo ni vyema ukabadilika mapema, ili ya kwamba nyakati zinapofika ukawa umeweka hazina nzuri mbele za Mungu, mbele za ufalme wa mbinguni, hazina yako ikapendeze.
Kuliko kuwekeza hazina za machafuko mbele za Mungu, ni bora ukawekeza hazina za wema mbele za Mungu, hazina za haki, hazina za furaha, hazina za amani na utukufu wa Mungu mbele za kiti chake cha enzi, kuliko kuwekeza hazina ya uzinzi mbele za Mungu, ama hazina ya ulevi mbele za Mungu, ama hazina ya uchawi mbele za Mungu. Ndio maana kila wakati nikisema na watu huwa nawauliza, ikiwa umeenda msikitini kusali au kanisani kusali, ni Mungu gani aliyekugawia kikombe cha ulevi au msokoto wa bangi utoke nao kanisani au msikitini ukavute? Au ni Mungu gani aliyekugawia kibali cha kwenda kutembea na wake au waume za watu au watoto wa shule? Au ni Mungu gani aliyekupa wewe dhamana ya kutoka pale kanisani na kibali hicho cha kwenda kuwa mchawi au mganga? Wengi wamemchanganya Mungu na mambo yao, lakini Mungu hachanganywi. Ndugu, Mungu hadhihakiwi, badilika. Basi tunaenda kujifunza neno letu hili na utaelewa tu ni kwa nini pia nimekuambia juu ya hayo yote. Basi tutaanza na kile kitabu cha Ufunuo 16 ule mstari wa 13. Ukisoma kitabu hiki utatambua kwamba roho hizi chafu silka yake ni wapi.
Kisha malaika wa sita akamwaga bakuli lake juu ya mto mkubwa uitwao Eufrate, maji yake yakakauka, na hivyo njia ikawekwa kwa ajili ya wafalme wa kutoka mashariki. Kisha nikaona pepo wabaya watatu walio kama vyura wakitoka kinywani mwa yule joka, kinywani mwa yule mnyama na kinywani mwa yule nabii wa uongo. Hawa ndiyo roho za pepo wafanyao miujiza, ndiyo wanaokwenda kwa wafalme wa ulimwengu wote na kuwakusanya pamoja kwa ajili ya vita vikuu siku ile ya Mungu mwenye nguvu.
Sikiliza, mimi naja kama mwizi. Heri mtu akeshaye na kuvaa nguo zake, ili asije akaenda uchi huko na huko na kuaibika hadharani.
Basi roho hao akawakusanya hao wafalme mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedoni.
Chura wa kwanza akatoka kwenye mdomo au kinywa cha nabii wa uongo. Wa pili akatoka kwenye kinywa cha lile joka. Watatu akatoka kwenye kinywa cha yule mnyama. Na hawa wote walikuwa wanafanya kazi ya kumpinga Kristo duniani. Na unajifunza ni kwa nini nguvu kubwa ya uharibifu huwa mara nyingi inatokea baharini. Hili ni somo refu kidogo, lakini utanielewa. Wakati Mungu anaumba mbingu, anaumba nchi, anaumba ulimwengu wote, Mungu roho yake ilitulia juu ya maji, na ilipotulia juu ya maji aliondoa giza, akaleta nuru, aliumba vyote akiwa juu ya maji. Ibilisi naye alitambua kuwekeza ndani kwenye maji. Ndio maana pia asilimia kubwa wengi wanafungwa kupitia bahari, na nguvu kubwa ya nabii wa uongo inatokea baharini. Manabii wengi wa uongo unaowaona wanahubiri duniani, nguvu kubwa inatokea baharini, lakini lile ni pepo, ni jini kabisa kutoka kuzimu limewekeza baharini. Na unaona bahari ilipokauka wakatoka viumbe watatu, ambaye mnyama, lakini wa pili nabii wa uongo, na watatu unamwona joka. Kuzimu iliwekeza sana eneo hilo, na iliwekeza kwa sababu ilijua misingi ya Mungu kuumba dunia na vitu vyote ilianzia pale. Kwa mwanadamu, funguka, zijue haki zako mapema, maana badala ya kuzimu kuwekeza kule, mwanadamu angewekeza kule, kwa sababu tumekwisha kuambiwa kwamba tumepewa kumiliki vyote vya baharini na angani na nchi kavu, na maandiko yanasema ya kwamba Mbingu za mbingu ni za Mungu, lakini nchi amempatia mwanadamu. Kwa mwanadamu angejua haki yake mapema ya kwamba ni kweli tumepewa mamlaka ya kumiliki na kufunga. Chochote utakachofunga duniani kitafungwa na mbinguni, utakachofungua duniani kitafunguliwa na mbinguni. Lakini tambua kwamba kuna namna, akatambua kwamba amesema mbingu za mbingu ni za kwake, lakini nchi ametupatia sisi. Maana yake lile neno la Mathayo 16:10 ilikuwa linamaanisha kwamba ametupa kibali ya kwamba ametengeneza mahusiano baina ya sisi tuliopewa nchi na yeye aliyeko mbinguni, ya kwamba ukifunga limefungwa, ukifungua limefunguliwa.
9.
Na pia amekupa kibali hicho kwa sababu gani? Amekupa kibali hiki kwa sababu wewe ni mfano wa Mungu. Unaporudi na kumtumainia yeye, una uwezo wa kutenda kama yeye. Na ndio maana ukimkuta mchungaji amemtumainia Mungu, ana uwezo wa kutenda kama Mungu anavyofanya. Na ukimkuta mchawi anamtumainia shetani, ana uwezo wa kufanya kama shetani alivyofanya, kwa sababu wote Mungu anategemea kufanya kupitia mimi, na shetani pia anatafuta nafasi hiyo hiyo, kwa sababu wote ni roho. Ndugu yangu, sasa tunajifunza jambo moja. Ukisoma Ufunuo 16:13 unajua kabisa roho hizi chafu ni asili ya hizi falme tatu zilizokuwa zikimpinga Kristo. Kwa maana hiyo, unapoona roho hiyo Mungu anakusemesha kupitia roho hiyo, cha kwanza utambue kabisa roho ya mpinga Kristo inafanya kazi kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya mambo yameingia kwenye maisha yako ili uweze kumpinga Kristo. Kuna baadhi ya mambo yameingia kwenye maisha yako ili uweze kupingana na ufalme wa mbinguni, ili uweze kupingana na kusudi la Mungu. Tena ukumbuke kwamba maandiko yanasema hizo ndizo roho za mashetani ambazo zimetoka kwa yule nabii wa uongo na mnyama pamoja na joka, ziende ulimwenguni kuwavaa wafalme kwa ajili ya kuja kufanya vita na Mungu aliye hai. Wakati ni roho za mashetani kabisa. Utaenda kuthibitisha kupitia kitabu kile cha Kutoka ule mlango wa 8.
Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Tena kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama, nitaipiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura, na huo mto utafurika vyura, nao watakwea juu na kuingia ndani ya nyumba yako, na ndani ya chumba chako cha kulala, na juu ya kitanda chako, na ndani ya nyumba ya watumishi wako, na juu ya watu wako, na ndani ya meko yako, na ndani ya vyombo vyako vya kukandia unga. Kisha hao vyura watakwea juu yako wewe, na juu ya watu wako, na juu ya watumishi wako wote. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha mkono wako na fimbo yako juu ya mito, juu ya vijito, na juu ya maziwa ya maji, ukawalete vyura waje juu ya nchi yote ya Misri. Basi Haruni akaunyosha mkono wake juu ya maji yote ya Misri, na hao vyura wakakwea juu, wakaifunika nchi ya Misri. Waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, na kuwaleta vyura juu ya nchi ya Misri. Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni na kuwaambia, mwombeni Bwana ili awaondoe vyura hawa kwangu mimi na kwa watu wangu, nami nitawapa watu ruhusa waende zao, ili wamtolee Bwana dhabihu. Musa akamwambia Farao, haya, ujitukuze juu yangu katika jambo hili. Sema ni lini utakapotaka nikuombe wewe na watumishi wako na watu wako, ili hao vyura waangamizwe watoke kwako wewe na nyumba zako, wakae ndani ya mto tu. Akamwambia, kesho. Akasema, na yawe kama neno lako, ili upate kujua ya kwamba hapana mwingine mfano wa Bwana Mungu wetu. Hao vyura wataondoka kutoka kwako wewe na nyumba zako na watumishi wako na watu wako, watasalia mtoni tu.
Basi Musa na Haruni wakatoka kwa Farao. Musa akamlilia Bwana katika jambo la hao vyura aliokuwa amewaleta juu ya Farao. Bwana akafanya sawasawa na neno la Musa, na hao vyura wakafa kutoka katika zile nyumba na katika viwanja na katika mashamba.
Kumbe wakati ule Farao alipoachiliwa vyura wakaja, haina tofauti na wakati ule Daudi aliambiwa achague kama ataanguka upande gani, lakini Daudi hakukubali kuanguka upande wa shetani, aliamua kuanguka upande wa Mungu. Kumbe Farao alipewa kuanguka upande wa shetani wakati ule alichagua, na ndio maana vyura wakamjilia, roho wachafu wa mashetani. Kumbuka kwamba Farao alikuwa akimpinga Mungu sana. Wakati anampinga Mungu, roho hii iliachiliwa kwake kama pigo. Ikumbuke kwamba kama wachawi au waganga waliokuwa kwa Farao waliweza nao kuwaleta roho wachafu ili kumpinga Mungu wakati ule wa Musa, maana yake hata siku ya leo wachawi huwa wanatumia roho hizi ili kukutoa kwenye mapenzi na kusudi la Mungu. Kwa maana hiyo, tambua kwamba ni roho kabisa kamili za kichawi kutoka kuzimu, na zimetoka kwenye falme za namna gani, zenye mamlaka za dizaini gani, ili kuja kuleta uharibifu wa dizaini gani na kukunajisi wewe unayemtumainia Mungu. Kwa maana hiyo, utakapoweza kupigana na roho hii, utakuwa na uwezo mkubwa wa kushinda na kurithi ufalme wa mbinguni, ama kurithi mambo yanayohusiana na ufalme wa mbinguni, au maisha yako yakarudi kwenye mifumo ya kumtukuza Mungu badala ya kulaani mapenzi na makusudi ya Mungu. Kwa unapoona roho huyu mchafu, la kwanza kabisa tambua ya kwamba ni roho ya mpinga Kristo, na hii roho ya mpinga Kristo ina mahusiano na hizi falme tatu. Ni ufalme mmoja lakini umegawanyika mara tatu. Ama tubu, tafuta rehema, jinyenyekeshe, usiwe kama Kaini alivyomwambia Mungu, adhabu hii ni kubwa sana, akamkimbia. No, jaribu kuwa mnyenyekevu, rudi, tafuta rehema mbele za Mungu na Mungu atakusaidia upya. Usikimbie mbele za Mungu. Toa maoni yako, lakini hapo chini kuna namba za simu kwa ajili ya ushauri, lakini pia kwa ajili ya maombezi. Ikiwa umejaribu lakini bado unahitaji msaada, tunaweza kuwasiliana. Karibu sana New Jerusalem Hosanna Ministry, na Mungu akutunze. Amen.